Fahamu nchi inayoelea juu ya bahari, Sealand, nchi ambayo wanaishi watu wachache sana. Chanzo cha picha ni Getty Image na chanzo cha habari ni BBC. Hii ni King Soloko TV. Sealand inataja kuwa ni miongoni mwa nchi zenye wakazi wachache zaidi duniani na ikiwa na maajabu sana, maana kama ambavyo naiona hapo ni kama boti tu, lakini ni nchi ina bendera, ina wimbo wa taifa, ina serikali ambayo inaongozwa na mwana mfalme Prince Michael ambaye alikimbia kutoka Uingereza. Nchi hii imeshikiliwa na nguzo mbili kama ambavyo unaona hapo. Nguzo hizi zinaishikilia hii nchi, na ili uende kwenye hii nchi utatumia boti au meli, na ukifika hilo eneo kuna mnyororo maalum ambao huo unashushwa kwa rora, unaupanda, unavutwa mpaka juu, ndipo unafika. Vile vile ukitaka kutoka ni vivyo hivyo. Usafiri wao mkubwa ni boti, labda na helikopta. Helikopta mara nyingi huwa anaitumia Prince ambaye ndiye mtawala, ambaye alikuwa na wake wawili. Kipindi kile historia hii inatolewa, alikuwa na wake wawili, mmoja akiwa ni mwana wa mfalme wa Uingereza au tunaweza tukasema princess, lakini mwingine alikuwa ni mtalii, alikuja pale akawa amemuoa mtu ambaye ana uraia au ana asili ya Uchina. Nchi hii wanaishi watu 50 na watu hawa wanaishi kwa amani. Kama unaona hapo pichani, huo ni uwanja ambao huwa wanatumia kucheza mpira, lakini huo ndo uwanja ambao unatumika kutua ndege. Watu wa ndege bila shaka mnafahamu hiyo alama H inamaanisha nini. Maana yake hapo kama helikopta itakuja basi itatua hapo. Nchi hii ina fedha yake, wanajitegemea, na inatajwa kuwa ni nchi yenye furaha zaidi duniani kwa sababu ya uchache wa watu, kuepukana na shughuli mbalimbali, huku wakifurahia upepo mwanana wa bahari. Mkazi mmoja anasema bora huku kuliko katika miji au katika nchi zingine ambako kuna kelele muda wote za magari, mara moshi wa viwanda, mara hapa garage, mara kule honi za magari. Yeye anafurahia upepo hapa, na hivi karibuni wameanzisha kampeni ya kupanda miti, miti ambayo itakuwa haina mizizi mikubwa kwa ajili ya kutengeneza hali ya hewa. Michael unayemwona kushoto ndiye mfalme wa hii nchi, na huyu binti unayemwona hapa ndio yule mke wake wa pili ambaye ana uraia wa Uchina. Helikopta yao ndo hiyo. Huwa wanaenda kutafutia mahitaji nchi yao na kurudi, na ndipo shehena mbalimbali zilizojaza vyakula na mahitaji kwa ajili ya wananchi huwa zinafika kwa njia ya meli. Wananchi wana furaha sana, kama ambavyo unaona hapo. Wananchi huwa wana amani sana, lakini hawana uhuru kama huku kwamba utembee ukaone wanyama au utembee ukaone ndege. Wao hiyo haipo. Maisha yameendelea kuwa mazuri upande mwa hii nchi kwa sababu ya utulivu. Mwaka fulani Ujerumani ilitaka kuiteka hii nchi, lakini hawakufanikiwa baada ya mwana mfalme kupambana nao na kuweza kuwashinda kisiasa. Umejifunza nini kwenye hii nchi? Subscribe, usahau kushare na kucomment.